Tiba. Basi karibuni tena katika kipindi hiki cha leo. Kaua haka unakokaona wanakaitaga kisanzu. Basi kaua haka kana maajabu yake makubwa sana. Kana miujiza miujiza mikubwa tena mizuri kabisa. Unatakiwa usikilize. Kuna mti unaitwa msekeria, kwa wale wanaojua nimesha, na kwa wasiojua nimeshaga ufundisha. Na basi utachukua haka kama ua kako, utakatafuta. Huwa tunapatikana maeneo ya polini polini. Ukifika basi utakakuta rangi yake iko hivi na majani yake yapo kama vile kama nani nani fulani na madoa madoa meusi. Haijalishi iwe imekauka ama haijakauka, iwe imenyeshwa mvua ama haijanyeshwa mvua, lazima ukute hayo madoadoa unayoyaona hapo. Basi leo hii tutajifunza hili lidawa ambalo lidawa hili basi utakuwa unaoga unapaka kwa maongezi maalum, kisha unatembea barabarani. Mtu atakayekuona anatamani akuite, akupe pesa mfungue biashara, alafu akishakupa zile pesa, baada ya hapo hakufuatilii tena, anakusahau na kukusahau. Anakusahau kabisa, yani hakufuatilii. Yani atakutamani tu mfanye biashara yoyote ile ambayo itamwijia kichwani kwake. Yani anakuwa anakuamini. Unajua nguvu za madawa. Madawa huwa yana nguvu sana. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza, utafika katika mti wako huwa hapa. Kama unavyoona jinsi ulivyokaa, unatutunda tutunda hutu tuko juu nchani kabisa. Basi wewe hutu tutunda tunda hutu wewe unaachana nato. Unakuja utakata kama hivi. Hapo unafika unakata. Muona hutu hapa? Hutu hapa ndo tunatotakiwa sasa. Basi utakusanya zako hutu hapa ndo kutosha. Kisha utaenda kutuunguza kabisa. Unaunguza, ukishaunguza unasaga, unatengeneza unga wako mzuri. Huo ndio unga wako na hiyo ndio dawa yako, unaisaga vizuri. Baada ya hapo utatafuta basi ule msekeria. Kwa bahati nzuri kuna kamti hapa hapa jirani, kapo kanafanana na msekeria ila sio msekeria. Takuonesha tu kanafanania, ila uzuri nishaifundisha na watu wanaijua. Haka hapa kanafanania na msekeria. Basi ukishapata msekeria wako, itakubidi sasa uende ukachimbe mizizi. Ukishachimba mizizi yako hapo yenyewe tu utaikwangua kwangua, unaikwangua kwangua, unaikwangua kwangua, kisha utaianika juani. Ukishaianika juani, unasaga vizuri, unatuchekecha. Ukishatuchekecha unatuchanganya na ule unga wako mweusi ambao umeusaga vizuri, unachanganya vizuri kabisa. Basi bwana, baada ya kumaliza kupata dawa yako hiyo, itakubidi tena uende ukatafute kamti kazuri kabisa kanaitwa mti wa amani, na kenyewe utafika pale utatengeneza maua yake yale, utayakausha na kuyasaga, na kisha utachanganyia katika dawa yako hiyo. Kwa hiyo matumizi yake sasa, dawa hii inatumika kwa kuoga na kupaka. Haya, kama unataka kutafuta maajabu kama hayo niliyokuambia, utatakiwa ufanye hivi: utaoga na kisha utapaka. Na jinsi ya kuoga, hauongei kitu chochote, unachukua tu dawa yako kwa manuizi maalum. Lakini ukishashika dawa yako unaweka manuizi moyoni kwamba nikishaoga na kupaka dawa hii niende huko, nitakapopita mtu mwenye kuvutiwa na mimi basi aniite na tuanzishe huo mradi. Na mimi nakushauri mpendwa wangu, ukishapata kitu cha yani mtu anakuita ili muanzishe mradi, nakushauri kwamba huo mradi muanzishe, we uanzishe.
Ataacha kukufuatilia, lakini we mfuatilie na kisha muende vizuri. Lengo ni kupata ili na we upate kaajira kokote, maisha yaende. Kwa hiyo ukiwa na mradi, kwa mfano unaenda katika karibu mazingira ya vyuo vyuo, unaangalia sasa hapa kwenye chuo kama hichi, kuna biashara zote kabisa, lakini biashara maalum katika chuo unaangalia wanachuo wengi, kuna warembo warembo wengi wapo chuoni, huwa wanapenda penda kujipodoa podoa. Aha, sawa. Na hapa biashara zilizopo karibu na chuo hapa kuna biashara zote, lakini urembo hakuna. Basi mimi nifungue duka la vipodozi. Haya, basi ukishafanya madawa yako hayo, ukapata mtu huyo wa kukuanzishia, wa kukupatia huo mtaji ili mfungue mradi, basi unafanya research zako, ukishafanya research zako unaanzisha biashara hiyo ya duka la vipodozi. Tena kwa bahati nzuri kabisa unatengeneza na madawa yako ya kuvuta vuta wale wanafunzi. Sasa unapata wateja kweli kweli, maisha yanaenda. Unapanga mchakato wa kumlipa hela yake, hela ya bosi aliyokupa huo mradi. Wewe ndio umtafute nini, maana yeye akishakukabidhi tu ataacha kufuatilia. Kwa hiyo dawa hili tusilitumie katika kwamba akishakukabidhi tu yeye akapotezea, basi na wewe unapiga zako hiyo pesa. Fungua, fanya research sehemu fulani, kitu fulani hakipo, basi na mimi nifanye nifungue hicho kitu. Kwa ni jinsi tu utakavyoamua. Na kwa hiyo utakapokuwa unaoga ndio umeishika dawa yako, utaweka nia. Nia yako utaiwekaje? Utaweka nia kama vile kwamba kwa kusema hivi, kipindi unaishika tu dawa yako unasema hivi, mimi naoga dawa hii, lengo langu mtu yoyote atakayevutiwa na mimi kwa ajili ya kunipa pesa tuweze kuanzisha mradi anipatie bila kusita, bila kujiuliza chochote, bila kujishauri. Hiyo ni nia, yani nia au maneno unayoongea moyoni. Ndio unakwenda ile dawa yako unaishika, unainyunyuzia zia kwenye maji yako ya kuoga, kisha baada hapo unaoga. Ukimaliza tena unashika, unainyunyuzia zia kwenye mafuta ya kupaka, kisha mafuta hayo unapaka, basi unakwenda kutembea ili uangalie sasa hizo function za hiyo dawa yako. E bwana, sasa utakapokuwa unatembea hapo barabarani, kwanza miujiza ya kwanza, kila utakapopita watu wote wanageuka, wanakuangalia, watakuchangamkia, watakusalimia, yani watakusalimia, watakuchangamkia vizuri kabisa. Kuna mwingine atakuita tu, anakuita tu hata ili akusalimie. Anakuambia njoo bwana, ana wainawe sijui ni njoo, njoo bwana. Ukishafika pale, vipi lakini mzima, anakusalimia salimia, basi baada ya hapo anakuambia kwa heri. Kwa hiyo lidawa hili mmelielewa vizuri natumaini, na mlitumie vizuri kabisa katika jambo zuri la kuleta maendeleo. Ndio wapendwa. Kwa hiyo changanya changanya, yani mimi nimesema hivi kwa sababu ili kwamba ufaulu sana. Kwa mfano umepewa, labda umebahatisha mtu amekuita anakuambia, sasa wewe kijana, mimi nataka tuanzishe mradi. Kwa hiyo chukua hizi pesa, tuangalie biashara ya kufanya, fungua biashara hapo tufanye. Sawa, unapatiwa hizo pesa zako. Kama ni milioni 5, milioni 6, basi unaangalia. Eneo hili watu wanapenda sana nini? Watu wanapenda sana kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi. Sawa. Wanaenda kufanyia wapi? Wanaenda yani mpaka waende mbali ndo wakafanyia mazoezi. Basi poa, mimi ngoja niwafungulie gym. Sawa, unawafungulia gym pale. Unaanzisha gym yako. Kiingilio wanakuwa akiingia kwa siku hata kama ni 1000, 2000 au yoyote utakayoona kutokana na biashara jinsi inavyoenda. Ukawa unaingiza kila siku na ukawa unafanya hapo na ukawa unampa hela yake bosi wako, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa ulikuwa huna mchakato, unakuwa unaendelea na kitu kama hiyo, unakuwa unaingiza pesa na wewe. Lakini kwa mfano sasa umepewa milioni 4, hakufuatilii na wewe hela ukala, mambo mengine yakaendelea, hapo inakuwa hujafanya kitu, ni kama vile umecheza tu. Kwa hiyo Cha msingi kabisa, dawa hii itumie kupata kitu cha kudumu. Basi wapendwa wanatiba, asanteni sana. Pia karibuni katika grupu la tiba za asili Afrika, ambalo mimi ndio nitakuunganisha grupu letu, tunafundishana mambo kwa ukaribu zaidi. Mwenye shida na kujiunga, atakayependa kujiunga, namba ni alama ya kujumlisha 255 75 60 60 953. Asanteni sana. Na pia wanatiba, ninawatangazia kwamba kuna kitabu ambacho nataka nikitengeneze. Hii ninawaambia mapema, kuna kitabu ambacho nataka nikitengeneze. Kitabu hicho ni kwanza, kitabu tu chenyewe kina miujiza. Ukiwa nacho tu kina miujiza yake. Hapo ni bado hujasoma. Nadhani kitakapokamilika nitawaletea, na bei yake nitakiuza shilingi 50,000 pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo nitatengeneza na kikikamilika nitawaletea. Ni kizuri sana sana. Napokuambia kizuri, basi subiri nitakapoelezea utaona. Asanteni, tuko pamoja na vipindi vinaendelea kama kawaida. Tutaendelea kufundisha vizuri kabisa, wala mna shida, tuko pamoja. Asanteni sana, karibuni katika video nyingine.